Nimeokoka, nampenda Yesu. Yaani nampenda Yesu kutoka moyoni.
Amen.
Ushuhuda wangu au napenda kumshukuru Mungu wa madhabahu ya mahali hapa.
Mm.
Ilikuwa mwezi uliopita nilipitia changamoto nyingi kidogo, ila kwa kuwa nilisimama na Mungu na imani ziliisha.
Mm. Mm. Amen.
Mwezi ulioisha nilikuwa na kazi niliyokuwa naifanya ilipotea ghafla.
Mhm.
Kazi iliisha, yani ikaisha mpaka mtaji ukapotea.
Mm.
Hata mia ikaisha, hata ile ya kusema uanze na mtaji upya ikapotea.
Mhm.
Nimesugua nyumbani kama mwezi mzima bila kazi yoyote ile.
Mm. Ndio.
Ila namshukuru Mungu kwa mahali hapa amenipa marafiki wazuri sana.
Ongeza makofi Mungu kwanza kwa kukupa tu marafiki, sio jambo la kawaida kawaida.
Namshukuru Mungu kwa hilo hapo.
Mm.
Amenipa wapendwa wazuri. Nyinyi nyote mna roho nzuri.
Amen.
Maana wote wanaoingia mahali hapa wanaweza kusema wana roho nzuri.
Amen.
Mungu amenipa marafiki wazuri, na imani nyinyi nyote ningewaletea shida yangu mngenipa ushauri.
Amen.
Kutatua shida yangu sio mpaka unipe fedha, ila ushauri ni fedha tosha.
Amen.
Nawashukuru kwa marafiki zangu wachache niliowapata, walikuwa wakinipa moyo sana kutokana na majaribu niliyoyapitia.
Bwana amekufanyia nini? Tunahitaji tusikie hicho sasa.
Namshukuru Mungu, ile kazi niliyokuwa nimeipoteza au ule mtaji niliopoteza nimeupata.
Ongeza makofi kwa ajili ya Bwana.
Nimeupata kwa njia moja. Kwa akili yangu mimi nisingeweza. Nilikaa chini nikasema, Mungu nitafanya nini?
Mm.
Ilifika hadi muda nasema nataka nirudi nyumbani, kwa sababu siwezi, hapa ni mjini, nitaishije?
Mm. Mm.
Tunaishi kwenye nyumba za kupanga, tunakula kwa kuemea.
Mm.
Akili ikasema acha nirudi nyumbani. Lakini rafiki zangu walikuwa wakiniweka chini wakaniambia utaenda wapi?
Mm.
Hata uko unakokwenda ndio huko huko.
Mm.
Ikaa hapa hapa, Mungu ana makusudi yake. Siku yako ikifika utapata, atakujibu.
Mm.
Kwa kweli namshukuru Mungu, niliendelea, lakini nilifika muda nikasema siwezi mimi mwenyewe.
Mm.
Nikamwendea rafiki yangu nikamwambia inanipasa nifunge siku 7.
Mm.
Nikae kwenye maombi ili nipate kazi.
Mm.
Kwa kweli nilikaa chini nikafunga.
Mm.
Nilipomaliza kufunga mfungo wa maombi, kazi ikatiki, nikapata kazi.
Ongeza makofi kwa ajili ya Bwana.
Bwana Yesu asifiwe. Nilimlilia Mungu wa madhabahu mahali hapa, akanisikia. Nilipata kazi dabu mara mbili. Lakini kazi niliyoipata ilikuwa ya mbali, ikaonekana nikienda sitokuwa nakuja mahali hapa.
Damu mara mbili.
Ile kazi ndio nilipata mahali hapa ni nzuri, na ndio bado imenifanya niwe mahali hapa.
Ongeza makofi kwa.
Hivyo namshukuru Mungu, nilikuwa sina kazi, nimepata kazi. Nilikuwa kuikaa nyumbani, kwa sasa sikai nyumbani.
Amen.
Hivyo namshukuru Mungu wa mahali hapa, anajibu.
Amen. Amen.
Jordan ni kiongozi wa social media. Mimi kwanza namshukuru Mungu mahali hapa nimefika. Cha kwanza, kuna watu wengi wameokoka zaidi yangu, lakini mimi namshukuru Mungu.
Mm. Tuambie sasa kile Mungu alichokufanyia.
Cha kwanza namshukuru Mungu, nilikuwa nahangaika kwenye biashara,
Saa hizi muda unakuwa umetaradi.
nilizunguka sana kwenye biashara, nimeanza mtaji nimedorora, nimeanza hivi nimedorora, lakini kuna vitu vingine nilikuwa nacheza basket. Kuna mwalimu wangu huko nyuma alikuwa ameniingiza kwenye kikundi cha Freemason.
Mm.
Nilikuwa let's say ni mkubwa wa Freemason, nilikuwa sijui. Kuna vitu vingi nilikuwa naviona, kuna wasanii wengi nilikuwa ninao, maproducer wengi, ma MC wengi Freemason.
Mm. Mhm. Mhm. Kwa hiyo wewe ulikuwa kwenye kitengo cha Freemason. Na kazi yako ilikuwa nini?
Kazi yangu nilikuwa kama mtu nataka kuua,
Kama unataka kuoa, umeoa watu wangapi wewe?
nilikuwa naua watu wengi sana, viongozi na wengine.
Mhm.
Kama sijajua, nilikuwa napelekeshwa tu, napelekeshwa mradi napelekeshwa.
Mhm.
Kama nikihitaji hela naweza kupata, ndio nahitaji wiki hii nipate hela, napata.
Mm. Mhm.
Kama nataka mwanamke mwenye shape kila kitu naweza kupata.
Unampata?
Kama naweza, kama nitaka ni enjoy niende Mlimani City, Kidimbwi, kote naweza kwenda bila na hela nazipata vizuri.
Kote kuliko naye. Na ukifika huko hela unazipata tu. Mhm.
Lakini nashukuru Mungu kuokoka mahali hapa na mchungaji wangu wa kiroho Najua pengine ni vigumu sana. Najua vigumu. Kuna wengine wanaweza kuokoka unaacha hapo hapo, lakini wengine mpaka uache ni gharama. Ni gharama sana.
Ndio.
Lakini namshukuru Mungu, mchungaji wangu Casto, hata kama nimekosea, hata kama saa nyingine anipigia simu, hata kama watu wengine wananipigia simu, mchungaji uko wapi?
Sogeza maiki kidogo watu wasikie.
Bwana mchungaji, leo niko sehemu fulani. Niambie mwanangu, usikate tamaa, wewe endelea. Wewe endelea tu, lakini utaacha. Lakini mimi namshukuru Mungu kufika mahali hapa. Alikuwa tena changine, wazazi wangu walikuwa wanipendi, mimi ni mtoto wa kwanza, the first born, lakini kila kitu inahangaika, mama ni support, mzee mwenyewe ndo huyo anisupport.
Ndio.
Lakini namshukuru Mungu, nimeanza biashara yangu. Mara kwanza nimeanza biashara msisimizi, lakini sijui sisimizi imetoka wapi. Nimempigia mzee, baba bwana, mimi sisimizi naona wengi sielewi nikasaidia.
Ndio.
Niambie mwanangu, usikate tamaa, wewe pambana, lakini ni adui.
Amen.
Niambie sawa baba, endelea kupambana na mshauri baba, bwana mimi uchumi na yumba, sielewi nikianza hivi na hivi sielewi, lakini kaendelea kuniombea.
Amen. Ndio.
Wale wote walikuwepo jiara walijua nilikuwa giant, unajua giant mtu bouncer. Lakini namshukuru Mungu kadri endelea kunijenga, mwili inaendelea kupungua. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa hilo.
Amen. Ongeza makofi kwa. Ilikuwa ni siku ya Jumatano.
Kwa kweli namshukuru Mungu, siku ile mlipokuja mkaniombea, nililala mwili ukawa mwepesi, nikaona afadhali, nikawa naenda hata bafuni mwenyewe.
Ndio. Ndio. Ongeza makofi kwa ajili ya Bwana.